Huu ni wasaa mapitio magazeti na mkononi na gazeti la Mwananchi Jumatatu Mei 20, 2019. Nina gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hali kadhalika na gazeti la Uhuru.
Nina magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Championi pamoja na gazeti la Bingwa. Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni viongozi wa kanisa katika tuhuma nzito, watuhumiwa kutumia vibaya misamaha ya kodi kuingiza magari ya kifahari. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Lugola awageuzia kibao traffic, Korosho Masele kutikisa bunge, nyumba 84 za wakopa benki kupigwa mnada, Askofu Gwajima sasa azidi kutetewa, na JPM apongeza taasisi mashindano ya Quran. Machinga wasalimu amri upanuzi wa barabara Dar es Salaam. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Nipashe. Lakini katika habari picha hapo ni wafanyabiashara wadogo wakihamisha vibanda vyao eneo la Mwenge jijini Dar es Salaam ili kuweza kupisha upanuzi wa barabara ya Ali Hassan Mwinyi yenye urefu wa kilomita 5 kuanzia Morocco hadi Mwenge. Ukurasa wa mwisho umeandika Kagere ampiku Okwi, Simba ubingwa bado mbili, sasa kutangazia ubingwa kwa Singida United kesho, hesabu za Goma Yanga. Habari ni katika ukurasa wa mwisho. Sevilla kutua da kesho na Guardiola asema ubingwa UEFA rahisi kuliko EPL. Na katika habari picha ni nahodha wa Manchester City Vincent Kompany akinyanyua kombe la FA juu na kusherehekea na wachezaji wenzake baada ya kukabidhiwa ndoo hiyo kufuatia kuichapa Watford kwa mabao 6-0 kwenye mechi ya fainali iliyopigwa uwanja wa Wembley juzi.
Nikamate gazeti la Mwananchi Jumatatu Mei 2020 mwaka 2019, na habari kubwa hapa ni JPM, Saudia itatujengea chuo kikuu cha Kiislamu. Lugola trafiki atakayepiga tochi yenye utata kukiona. Rufaa ya mbakaji wa mtoto yagonga mwamba mara mbili. Saudia asisitiza haitaki vita. Kwa nini vijana waajiriwe kwenye kilimo ufugaji? Na habari picha ni waumini wa dini ya Kiislamu wakiwa kwenye uwanja wa taifa jijini Dar es Salaam, uwanja wa michezo, wakati wa maadhimisho ya 20 ya Qur'an tukufu Afrika iliyofanyika jana. Huyu ndiye alilipa sura jiji la Dar es Salaam unaloliona hivi sasa. Zahera asimulia alivyokosa mamilioni ya fedha. Ukurasa wa mwisho wa michezo. Habari ni kubwa hapa ni Kagera atoboa siri ya mabao. Kagere atoboa siri ya mabao. Zahera asimulia alivyokosa mamilioni katika mkataba huo. Hilo ni gazeti la Mwananchi ukurasa huu wa michezo.
Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni Magufuli asema msipandishe bidhaa Ramadhani. Habari ni katika ukurasa wa pili. Traffic wanaobambikiza makosa kikangoni, habari ni katika ukurasa wa ndani. Inakopita SGR kujengwa mahoteli maduka makubwa, habari ni katika ukurasa wa ndani pia. Lakini mwanachuo abuni kitanda cha ambulance cha aina yake, habari ni katika ukurasa wa ndani. Katika habari picha hapo ni Rais John Magufuli akimzawadia Mohamed El Mujaba Diallo wa Senegali mfano wa hundi yenye thamani ya shilingi milioni 20 baada ya kupata alama 99.88 na kuibuka mshindi wa kwanza wa kuhifadhi Quran katika mashindano maalum ya 20 ya kuhifadhi Quran yaliyoshirikisha nchi mbalimbali za Afrika na kufanyika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam siku ya jana. Nafasi ya pili ilikwenda kwa Nigeria na ya tatu kwa Tanzania. Babu wa miaka 65 jela maisha kwa kunajisi, habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika Simba bado pointi 2, Zahera hajakata tamaa ya ubingwa, Kompany kuondoka Manchester City, Karia amlilia Ali Fereji Tamimu na Sevilla ya La Liga kutua Dar es Salaam kesho. Katika habari picha hapo ni wachezaji wa Simba wakishangilia moja kati ya mabao mawili yaliyofungwa na Meddie Kagere wakati wa mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara dhidi ya Ndanda kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam siku ya jana, na Simba ilishinda bao 2-0.
Nikamate gazeti la Uhuru, ukweli daima. Habari kubwa hapa ni JPM anika mambo matano akisisitiza umoja, mshikamano. Ni katika mashindano ya usomaji Qur'an Afrika yaliyovutia maelfu da. Binti wa Kitanzania ashangaza, marais wastaafu JK Mwinyi wanena mazito. Mufti azitaka taasisi za fedha kusaidia jamii. Sakata la Masele gumzo, hotuba Wizara ya Kilimo. Kagere moto wake hauzimiki Simba. Ronaldo kidedea, 40 ya wakandarasi feki ya wadia. Kasi ya maendeleo chini ya Dr. Shein ya kuna wapinzani. Kasi ya ukuaji wa uchumi na mafanikio katika utekelezaji wa miradi mbalimbali ya maendeleo imewakuna wengi wakiwemo wa vyama vya upinzani. Na habari picha katika gazeti hili ni Rais Dr. John Magufuli akimkabidhi mfano wa hundi wa shilingi milioni 20 mshindi wa juzuu 30 wa mashindano ya 20 ya kuhifadhi Qur'an tukufu Afrika Mohamed Diallo yaliyoandaliwa na taasisi ya Al-Hekima iliyofanyika kwenye uwanja wa Taifa Dar es Salaam. Watatu kulia ni waziri wa Saudia Arabia Dr. Al Sheikh. Ukurasa wa mwisho basi ni michezo. Kagere moto wake hauzimiki Simba, bado pointi 2 Msimbazi kusherehekea ubingwa. Makambo arudisha mizuka Yanga, Ronaldo kidedea Italia. Haya, hilo ni gazeti la Uhuru, ukurasa huu wa mwisho wa michezo.
Championi, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo ni bado mnabisha, Simba bingwa 99%, yabakiza pointi moja tu kutangazia ubingwa kwa Singida kesho. Kagere Noma avunja rekodi ya miezi 36. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Kisa Yanga, Zahera akataa mshahara wa shilingi milioni 34. Gari la Samatta unalipa mishahara timu mbili Bongo. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Shishimbi asema na saini Yanga tena. Makambo aaga Yanga afunguka mazito. Kisa ubingwa Mo afanya kufuru nyingine Simba. Na mke asema meseji za warembo wa Niyonzima hazinisumbui. Ukurasa wa mwisho umeandika Emery aambiwa asajili mabeki wa nne. Kompany rasmi aaga Manchester City. Bayern mabingwa Robben Ribery walia. Ronaldo atoa uchezaji bora Serie A na Griezmann azomewa Atletico. Habari ni katika ukurasa wa mwisho wa gazeti la Championi.
Gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, kata kiu ya michezo na burudani. Habari kubwa ni Simba Yanga zaingia vitani kisa Mkude. Samatta afichua siri ya mabao yake Ulaya. Kesho Jumanne, Singida United na Simba wanaenda kumalizia kiporo chao iko Simba hao. Mahrez Mane wamtibulia Fei Toto. Yes Kagere, Simba bado moja tu. Bale kama mlivyosikia huko Real Madrid. Ukurasa wa mwisho michezo hali kadhalika. Goodbye. Kompany aondoka Manchester City aenda kumkaba Mbwana Samatta. Gazeti hili lina historia yake na likimzungumzia kinaga ubaga mchezaji huyu wa Manchester City ambaye kwa kiasi kikubwa alisaidia timu yake kwa msimu uliopita kufanikisha mafanikio ya kutoa makombe kadhaa kadhaa. Kwa nukta hii tunahitimisha mapitio ya magazeti. Kwangu mie Betty Omara, una bingwa.
Gazeti la Bingwa, habari kuu katika ukurasa wake wa mwanzo, ndio basi tena Simba yabakiza pointi 2 tu kubeba mwali waliokuwa wakiwaangia. Imekula kwao. Kagera aifikia rekodi ya Tambwe, sasa amwinda Machinga. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Mourinho amgeuka Messi, adai hawezi kupewa Ballon d'Or. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Zahera Jeuri ese atamba kwa visu aliyopanga kuwasajili msimu wa ubingwa mapema tu, ataka mabilioni kisa akataa mabilioni kisa mapenzi yake na Yanga. Zidane amfukuza Gareth Bale rasmi na wachezaji Yanga wafunguka. Boko aongeza mwaka Simba. Habari ni katika ukurasa wa ndani. Ukurasa wa mwisho umeandika kigeugeu, Mourinho amgeuka Messi, adai hawezi kupewa Ballon d'Or.
Kompany apewa shavu Ubelgiji, mkongwe Bremen aongeza mkataba na Zidane amfukuza Bale rasmi. Habari ni katika ukurasa wa ndani wa gazeti la Bingwa. Nilikuwa na magazeti Nipashe, Mwanga wa Jamii, Habari Leo, Gwiji la Habari Tanzania, Championi pamoja na gazeti la Bingwa.
Mkononi kuna gazeti la Uhuru, gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo, hali kadhalika na gazeti la Mwananchi. Kwa nukta hii tunapumzika kwa muda mfupi, na kisha tukirejea tutarejea kwa kasi zaidi, na utakuwa ni wasaa wa mada, sehemu ya kwanza ya mada, na kwa maana hiyo tutaangazia bunge la Afrika. Ni bunge la aina gani? Bunge ambalo limeundwa mwaka 2004. Tutaangazia kwa undani kuhusiana na bunge hilo la Afrika. Tupate mapumziko mafupi na kisha tutarejea tena kuendelea zaidi.